Na basi ikiwa unaungana nami sana wakati kama huu, ni siku ya kipindi cha Waridi wa BBC, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumatano, na ni furaha yangu mimi Ann Ngugi kuweza kuungana nawe baada ya kupotea kwa kipindi cha wiki mbili, lakini natumai kwamba tutaendelea mbele katika hali ya kukuelimisha na kukuimarisha na pia kukupatia nguvu katika maisha haya ambayo tunaishi, ambayo bila shaka yana changamoto nyingi. Bila shaka hii leo basi tuna mwanamke mwingine gangari ambaye atakuwa akitupatia taswira ya maisha yake, taswira ya maisha ambayo yalianza kwa uchungu, lakini hivi sasa anapotueleza kuhusiana na maisha yake, anatueleza akiwa amekaa katika pahali pa ushindi, na ninazungumza kuhusiana na sijui nitamuita tu ni mwanamke tu, manake sio mama vile, ni Mary Wanjiku ambaye anatueleza kidogo kuhusiana na taarifa yake. Inasema hivi: huzuni ilinifanya kuwa mraibu wa ngono. Ikiwa unataka kusoma taarifa hiyo, unaweza kutembelea ukurasa wa bbcswahili.com. Ukienda kwenye ukurasa huo utamuona pale Bi Mary akizungumza sana kuhusiana na maisha yake ya utotoni na vile vile kuhusiana na maisha yake ya uraibu huu ambao sio rahisi kuzungumza, lakini ameweza kuwa na ujasiri wa kuzungumza ili basi kunasua wasichana na wanawake ambao wanaweza kujipata katika hali hiyo. Vile vile tutaungana na Anti Sadaka kutoka kule Tanzania ambaye ni mshauri ama mtoa nasaha ambaye atakuwa akitueleza vizuri kuhusiana na ni mazingira yapi yanaweza fanya mtu akawa mraibu wa ngono ama mraibu wa chochote kile, na vile vile atakuwa akitupatia pia taswira ya haja ya malezi ambayo yamejaa upendo na kukubalika. Basi kwa wageni wetu hii leo, karibuni sana. Sijui kama mnatupata vizuri, mnaonekana warembo sana.
Tunakupata vizuri, tunakupata vizuri.
Haya basi, na labda kabisa tuanze kwa kusikia kidogo kuhusu, tuanze na Mary. Mary, kama unatupata, pengine tueleze Mary ni nani na kwa hivi sasa unajishughulisha na nini?
Okay, mimi naitwa Mary Wanjiku, mama ya katoto kamoja, nina miaka 26. Nakaa mjini wa Thika, Kiganjo. Yeah.
Naam, kidogo pengine Mary unaweza kutupatia kuhusu malezi yako. Malezi yako yalikuwa vipi? Tukianza pengine na ulizaliwa wapi na ulikuwa na wazazi ama ilikuwa vipi?
Mimi nilizaliwa mjini Kibera na nilikuwa na baba na mama, tulizaliwa tukiwa wasichana wawili. Haya, tulikuwa tuna mashida huko Kibera, lakini although nilikuwa mdogo, mama yangu alikuja akakufa. Tukaachwa, alikuja akaenda hospitali Kenyatta. Baba yangu alituchukua akatupeleka kaburini Lang'ata. Akapigia shosho ya nyanya yangu akamwambia, ukikataa kuendea hawa watoto wa mtoto wako utawachukua Lang'ata wakiwa wamekufa. Nyanya yangu aliharakisha akakuja akatuchukua, hatukukufa. Sasa tumeelewa na nyanya yangu, lakini ni venye tulienda kwa nyanya yangu, maisha ilikuwa ngumu sana, zaidi ya sana. Tulikuwa tunateswa, chakula kupata ilikuwa shida, kuchapwa na anko yangu, bibi yake na watoto wake. Na kuna siku nakumbuka tulifukuzwa shuleni, tukaenda tukaambia anko yetu atusaidie. Tulikuwa tumefukuziwa 100, lakini wasichana wake walituambia twende tukafufue mama yetu tumkule.
Ni maneno ambayo mjomba wako alikuambia. Na kidogo simamia hapo, tugeukie Anti Sadaka. Nafikiri kwamba pia umeweza kufuatilia taarifa hiyo ya Bi Mary. Lakini taarifa kama hii anapozungumza sasa, yeye ni mtu mzima, inaashiria nini katika maisha ya malezi? Inazungumza nini kuhusu maisha ya wazazi ambao wakati mwingine wanakosa kupatia watoto malezi yenye upendo?
Ninaiangalia kwa namna ambayo wao Mary na dadake na mama na baba walikuwa wanaishi. Sasa pia inawezekana kama baba wakati mke wake amefariki akamwambia nyanya yao kwamba njoo uchukue watoto wako, otherwise utakuta nimewakata vipande vipande, wamekufa. Inawezekana tangu mwanzo kina Mary walikuwa mashuhuda wa maisha ya mateso ambayo mama alikuwa anapitia. Inawezekana baba pia alikuwa mkatili, lakini wakatoka pale baada ya mama kufariki, wakatolewa wakapelekwa kwa mjomba. Walipopelekwa kwa mjomba, sasa yale mateso ambayo kule walikuwa na mama alikuwa anaweza kuwasaidia, hata kama baba akiwa mkali, mama anaweza kuwa protect. Wakaja kwa mjomba ambaye Mjomba, mke wake na binamu zao wote wakawa ndio kiini cha mateso yao. Watu ambao walitegemea wawa protect, hao hao ndio watu ambao waliingiza maumivu zaidi. Kwa hiyo tukiangalia hali ya Mary ya malezi, ni malezi ambayo yaliingiliwa na kukataliwa.
Mhm.
Kukataliwa kwa kwanza ilikuwa kukataliwa na baba. Hayo yalikuwa maumivu makubwa sana.
Mhm.
Akatoa akapeleka kwa bibi, bibi ambaye alikuwa anakaa na mjomba, mahali ambapo pia walitegemea pawe nyumbani, hapakuwa nyumbani.
Mhm.
Waliandago matusi, walilala na njaa. Kwa hiyo ni watu ambao wamepitia malezi magumu ambayo kama ni kuacha scar ndani ya makovu ndani ya maisha yao, imeacha makovu ya uchungu sana, ya uchungu sana.
Mhm. Na bila shaka simamia hapo basi, utakuwa ukitueleza pengine wazazi wanaweza kujirekebishaje katika hali hii ya kupatia watoto malezi, lakini pia niweze kukaribisha watazamaji wetu ambao wanakuja kwenye njia ya BBC Swahili Facebook Live. Nikimwona hapa John Kesi yuko nasi, shukran sana. Jalenga Jeremy yuko nasi vizuri sana. Conchesta Mkandara anasema pamoja sana na wapata nikiwa Dar. Namuona pia Akinyi Sasi yuko nasi, Luciana Mtsimbe yuko nasi vile vile. Na waona tu ni watu wengi tu ambao wanatutizama kwa wakati huu, na namuona vile vile Keisi Ahura ametoa maoni yake pale, anasema nalimshawishi mama wa kipekee mmoja anikubali. Anasema kwamba ni vizuri watu wawe wanapatia wazazi wawe wanapatia watoto malezi mazuri. Janet Wells anasema yuko pamoja nasi kutoka kule Mwanza. Yohana anasema yuko nasi kutoka kule Moshi, Kilimanjaro. Na vile vile kuna mmoja hapa Eoma Venus yuko kule Msumbiji. Endeleeni kuwa nasi hii leo, mada yetu ikiwa inafungamana na uraibu wa ngono ambao ulikuwa umemshika Bi Mary Wanjiku, lakini hivi sasa ameweza kujinasua katika hali ile, lakini anatueleza safari yake ya maisha katika hali ya kuelimisha jamii kwamba mambo kama haya, wakati mwingine ukisikia mtu ana uraibu fulani, kunaweza kuwa kuna sababu fulani ambayo imejikita katika uraibu huu, na ndiposa tunasema kwamba pia unaweza kutembelea ukurasa wa bbcswahili.com ukaweza kusoma mengi kuhusiana na maisha haya ya Bi Mary Wanjiku, bila shaka ambayo ni maisha ya ushindi. Basi turudi kwake Mary. Kwa hivyo sasa mmerudi kule kwa bibi ama nyanya na maisha yameanza kukua magumu. Unadhani pengine Mary, ni kwa nini mlikuwa mnapata chuki ya aina hii? Pengine wajua, wakati mwingine watu husema watoto wanakuwa ni watundu, watoto wanakuwa wana tabia mbaya. Ni kitu kipi ambacho pengine unadhani chuki hii ilikuwa imetoka katika jamii kubwa yenu?
Labda mi naonanga ni kama ni mashida, alafu ni kama nilikuwa na roho ya rejection juu ilikuja dada yangu, tulikuwa tu na mashida. Dada yangu nyanya alikuja akakufa. Sister yangu kuna venye alikuwa amekanyangwa na gari, akakuja akalipa venye nyanya yangu alikuja hadi akanichukia akanikataa,
Mhm.
nikafukuzwa nyumbani. Sasa venye nilifukuzwa, nilipatana na huyu mama mmoja akanipatia kwa kukaa na akanibaia hii thermos ya kuuza kahawa, nikaanza kuuza kahawa.
Mhm.
Lakini hawa watu walikuwa wananichukia, hata tungepatana na wao walikuwa tu ni matusi. Hata mtu angepatana na mimi tu aanze kunichapa, hakuna chenye nimemfanyia, sijai jua ni nini ilikuwa baya.
Mhm.
Yeah.
Kwa hivyo unasema kwamba kila mahali, kwa hivyo ulikuwa unajaribu kukwenda hukuwa unakubalika. Turudi kidogo pengine kwa Anti Sadaka anieleze ni kawaida kwa pengine mtu kujikuta katika hali ile, unajaribu kwenda huku unakataliwa, unajaribu kwenda huku unakataliwa. Ni kawaida jambo kama hili likampata mtu tu, ama inakuwaje pengine kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu mimi naamini kwamba sio kila mahali unapokwenda unakataliwa, lakini tukimwangalia Mary, mateso aliyotoka nayo kwenye familia, akaingia nayo kwa mjomba, rejection, matusi na kulala na njaa na kila kitu, yeye mwenyewe kwanza alitengeneza thamani yake ikashuka chini sana, akajiona kwamba hakuna anayenitaka, lakini pia akawa anajiona kwamba yeye ni bahati mbaya kila anapokwenda, na ndio sababu anasema anahisi kabisa yeye ana roho ya rejection.
Mhm. Mhm.
Ukweli ni kwamba hakuna mtu ambaye ana roho ya rejection, lakini hisia zako ndani Namna unavyojibeba, namna unavyojipa thamani, ndivyo ambavyo utapeleka pia mbele za watu. Inawezekana kabisa Mary sio mjeuri, sio mkorofi, sio mgomvi, lakini attitude alionayo ya maisha, mtazamo alionao wa maisha hauko sawa, kwa sababu ndani yake ameshatoa kwamba yeye hana thamani, hapendwi, na maisha yake mwenyewe anajionea yeye aibu. Kwa hiyo ni rahisi kupeleka hisia hizo hizo kwa watu ambao wako karibu na wewe, kwa sababu tunasema ile attitude au mtazamo unaopelekea watu wengine, na wao watakutreat hivyo hivyo. Ukijiweka una thamani, na wao watakuweka una thamani.
Lakini kidogo pengine nina swali, utajuaje kwamba unajichukia?
Ukijiweka hauna thamani,
Kwa sababu wakati mwingine unakuwa unatembea na hisia ambazo wewe mwenyewe hujui kwamba unajichukia, hujui kwamba unajidhania kwamba wewe si mrembo. Utajuaje kwamba una hisia hizo ndani yako ikiwa kwanza hujijui?
Pale ambapo kila wakati unapojifikiria wewe unajifikiria kwa hali ya chini, mimi sio mzuri, mimi sipendwi, mimi sina thamani. Yaani kuna vitu ambavyo ndani yako kuna sauti inasema na wewe huwezi, hauna nguvu, hauna akili, wewe ni balaa, wewe ni mzigo. Yani hivyo, yani kuna kisauti ndani yako ambacho ndicho kinachokupelekea kufanya vitu vingi mbele yako, kwa sababu hakuna mtu anayekuambia wewe ni mkora, labda hakuna mtu anayekuambia wewe ni pepo baya, hakuna mtu anayekuambia wewe ni mwizi, lakini ndani yako unahisi kwamba hata kitu kikipotea, wewe ndio utakuwa wa kwanza kufikiriwa kwamba umechukua hiyo kitu ambayo imepotea, kwamba wewe ni mwizi. Hakuna mtu amekwambia mwizi, lakini wewe mwenyewe ndio unaweka mawazo kwamba watanifikiria mimi ni mwizi.
Tumekupata. Basi wacha turudi kwa Mary, pengine ye mwenyewe ndio anaweza kutueleza kama alikuwa anasikia hisia kama hizo. Lakini Mary, sasa tusonge mbele kidogo. Ukaanza ukatoka nyumbani pale. Je, uliweza kumaliza shule ama ilikuwaje? Kwa sababu unasema kwamba mazingira yalikuwa mabaya na bibi au nyanya tayari alikuwa amefariki.
Hapana, nilifika darasa la 6 na nikaacha shule. Nirudi nyuma kidogo, hata tungeekelea chakula kwa jiko, cousins wangu walikuwa wanakuja na mama yao, wanazichukua wanazitupa nje, tunafukuzwa kwa nyumba. Sisi sijui kama unajua matanga hii inakuanga usiku, tulikuwa tunaenda kwa matanga. Kuna wiki tulienda matanga, tunatoka matanga saa 9 tunaenda kuchuna kahawa mashambani. Alafu sasa tukitokea mashambani tunaenda matanga. Sikuweza kumaliza shule. Sister yangu sasa, nyanyangu venye alikufa, nilichukuliwa na huyu mama mmoja na nikaanza kuuza kahawa. Venye nilianza kuuza kahawa, tulipatana na huyu mwanaume mmoja. Tulijuana for one week, akanioa.
Ala, ndoa mmejuana tu kwa wiki moja tayari.
Yeah, nikaolewa.
Baada ya kuolewa kitu.
Venye niliolewa nikapata mimba. Sasa venye nilipata mimba nilikuja kugundua alikuwa na mwanamke mwingine hapo mbeleni na alikuwa ashampea mimba. Sasa mi ilibidi sasa nivumilie. Mother in law alikuwa mzuri sana, ni yeye alikuwa ananivumilia na ananiambia sasa itabidi uvumilie juu ukitoka huku ukienda kwa anko yako ni mashida. Ukitoka huku uende huko utakuwa tu unalia, utateswa, hata pengine unaweza fukuzwa. Nilivumilia tu, lakini ilikuwa ya machozi na kilio.
Wakati ule ambapo uliolewa ulikuwa na miaka mingapi?
Yeah. Nilikuwa na 15, 17 hapo.
Kwa hivyo bila shaka umri pia ulikuwa ni mdogo sana. Kwa hivyo unamaanisha kwamba baada ya kuingia kwenye ile ndoa na huyu mwanaume ambaye ulikuwa umemjua kwa kipindi cha wiki moja, ulikuja ukagundua pia alikuwa amempachika mimba mwanamke mwingine. Hukuhisi kwamba Mary pale pengine hutakikani, ama uliona tu ukazane na maisha katika hali hiyo ya mwanaume ambayo bila shaka alikuwa anakuonesha hakutaki?
Ndio. Nilikuwa naona sitakikani, lakini ilibidi nivumilie. Juu alikuwa analeta hadi huyo mwanamke huko kwa nyumba, wanafanya venye wanataka. Mi sasa ilikuwa tu kilio. Hadi ilifika mahali msichana akapata mtoto. Unajua ni wao walimpeleka hosi akapate mtoto. Na walimpea jina ya father in law.
Juu hata father in law alikuwa ananichukia sana sana.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo sasa wakati ambapo ule msichana alikuwa analetwa kule na wewe uko kule kama mke, wewe ulikuwa unaenda wapi ama wao walikuwa wanaenda wapi?
Yeah, alikuwa anachukia sana. Walikuwa tu wanaenda wangeingia kwa nyumba yangu ama waende, kuna sister in law amejenga nyumba huko, walikuwa wanaenda hata kulala huko.
Na haikuwa inakusumbua? Kwa sababu kawaida wanawake wanakuwa ni watu wawivu, ni watu ambao ni vigumu, ndio hata kama kuna watu wanaoa wake wengi, lakini unapata pia mazingira ya jamii, baadhi ya jamii inakuwa ni shida, kwa sababu kukaa pahali pamoja wanawake wawili na mwanaume mmoja sio rahisi vile.
Ilikuwa inanisumbua lakini sikuwa na la kufanya.
Mm.
Afadhali ningekaa hapo juu mother in law alikuwa ananipea chakula, lakini hata nikienda kwetu hata chakula yenyewe ilikuwa shida.
Mhm. Na pengine tugeukie, kabla hata sijamgeukia Anti Sadaka, nisome pia pengine baadhi ya maoni ambayo yanatokea hapa kutoka kwa watazamaji wetu kwa njia ya Facebook.
Yeah. Mm.
Ukiendelea kupata kipindi hiki cha Waridi wa BBC. Namuona Saidi Ramadhan anasema habari zenyu ndugu zangu, nawapenda sana, napenda ambavyo mnaweza kutujuza habari muhimu, na anasema kwamba Mungu atujalie. Namuona Lucas Sigi anatutizama. Nilikuwa natafuta pengine swali ama maoni hapa, lakini naona bila shaka ni watu wengi sana wanatutizama. Wanyema Lusau, Ramadhani Modu, shukran sana kwa kututizama. Ni wengi tu ambao wanaendelea kutizama, endelea kutoa maoni yako, nasi hapa pia bila shaka tutaendelea kuyasoma, tukiweza kusikiliza kutoka kwa Mary na vile vile nasaha ya Anti Sadaka. Tukigeukia Anti Sadaka pale ambapo tumefika, tukimsikiliza Bi Mary. Ni wazi kwamba yale ambayo umezungumza kwamba pengine ile kujihisi kana kwamba hapendeki ndio ilimsukuma kwa yule mwanaume ambaye bila shaka alikuwa anamuonesha kweli hana haja naye.
Ni kweli kabisa, kwa sababu kwa mara ya kwanza alipata mtu akamwonyesha kwamba mimi nakupenda, akajiona kwamba lile pepo la rejection haliko tena, kwamba huyu ananipenda, na ndio sababu kwa wiki moja tu akaona ni afadhali aolewe kwa huyu mwanamume aliyekutana naye kwa muda mfupi kuliko aendelee kukaa kule nyumbani.
Mhm.
Kwa hiyo ndani ya moyo wake inaweza kabisa alikuwa anajua hana mapenzi na huyu mtu, lakini ni kwa mara ya kwanza amefika mahali na mtu akampokea kama yeye, na ilikuwa itakuwa kwa mara ya kwanza anatoka kwenye mikono ya watu ambao wamemtesa kwa muda mrefu, nao anakwenda kwenye freedom.
Mhm. Mhm.
Na ndio sababu ilikuwa rahisi kwake kukubali kuingia kwenye mahusiano, pamoja na kwamba aligundua baadaye kwamba yule mwanamume ana mwanamke mwingine, lakini akasema ni afadhali hapa nina uhuru, ninakula kwa mama mkwe, ninaweza nikafanya hivi na nikafanya vitu vingine.
Mhm.
Lakini pia ukumbuke kwa kipindi kile Mary alikuwa mdogo sana, alikuwa na miaka 15 tu.
Naam. Mhm.
Kwa hiyo kuna akili fulani pia ambayo inapelekwa na utoto. Alifanya maamuzi ambayo nitoke kwenye vurugu niende mahali pazuri, lakini nitoke huku niende mahali pazuri.
Mhm. Mhm.
Lakini amefika pale sasa, mama mkwe ambaye labda alikuwa ni mpole, anampa mapenzi, anampa chakula, akakubali, akapokelewa. Lakini hapo hapo bado anakumbuka baba mkwe alikuwa hampendi, mume wake alikuwa hampendi, wifi yake yuko 50-50.
Mm.
Kwa hiyo bado ni mtazamo wa Mary, hakuna mtu aliyemwambia na kuchukia, bado ni
Mhm. Lakini Bi Sadaka, nauliza tu manake umezungumza kuhusu umri wa kuolewa. Je, kuna umri mahususi wa mwanamke kuolewa?
ndio.
Kwa sababu unasema kwamba pengine pia umri ulikuwa ni factor. Na kama umri ni factor, unakuwa ni factor gani hiyo?
Yes. Pale ambapo una uwezo kwanza wa kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Mary kwa umri wake, umbo lake, alikuwa hawezi kubeba majukumu ya ndoa hata kidogo.
Mhm. Mhm.
Hiyo mtu ambaye angekuwa na uwezo wa kutunza kwanza familia ya kwake. Tuashumu kwamba baada ya mwaka Mary amepata mtoto. Mary ana hiyo nguvu au uelewa wa kutunza mtoto na kutunza mume? Hapana. Pia mwili wake ulikuwa bado hauwezi kubeba majukumu ya Mary akipata mimba.
Mhm.
Na kama atatueleza, atatuambia inawezekana ujauzito wake mpaka anafikia hatua ya kwenda kuzaa, Ilikuwa ni ngumu sana.
Mhm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ameshabeba maumivu ya kupitiliza na muda wote alikuwa na stress, na inawezekana pia Mary amepita through depression, msongo wa mawazo mkubwa sana.
Naam. Mhm.
Kwa hiyo kila kitu ambacho alikuwa anakifanya sio kwa maamuzi yake, sio kwa furaha yake, lakini ni kutoka kwenye maumivu ambayo alikuwa anayapitia.
Na bila shaka Mary anafuatilia vizuri yale atakubaliana nayo, atatueleza kwa sababu atatueleza yale anakubaliana nayo.
Atatuambia, yes.
Na Mary, kwa hivyo sasa kuna wakati ambapo kwenye taarifa ambayo ulinipatia hapo awali ambayo imeandikwa kwenye ukurasa wa BBC Swahili, ulieleza kwamba, nimerudi nyuma kidogo tunapoenda mbele, ulieleza kuwa kuna wakati ulipoenda kujaribu kuchimbua kaburi la mamako. Ilikuwaje hadi ukafikia hapo?
Yeah, nilienda.
Mm-hmm.
Haya, hawa kazini wangu alikuja akaanza kutuchapa. Venye tulipiga duru, mama yake akakuja akasema ati tunapiga msichana wake. Tulikuwa tumeelekelea maji ya chai, akachukua akaimwaga nje, akachukua maziwa akamwaga nje. Sasa hiyo huzuni, na nyanya yangu sasa hiyo alikuwa ameanza kugojeka. Nilipata sana na huzuni, mi nikachukua jembe nikaenda kuanza kuchimbua kaburi ya mamangu. Lakini anko yangu, nilipokuwa naenda kuchimbua hiyo kaburi, anko yangu alikuwa anafika mbele ananizuia, lakini nilikuwa nafanya hivyo nione kama kuna mtu naweza lilia. Nilikuwa mtoto tu kimawazo, nilikuwa najaribu mamangu anaweza fufuka nimulilie anisikize.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ulijaribu kwenda pale mara ngapi?
Yeah, mara tatu.
Mm-hmm. Naam, pengine kwa haraka tu Anti Sadaka, swala hili ni la kawaida kwa kweli. Inaonekana Mary alikuwa akiwa bado mdogo, ile depression ilikuwa ishaingia.
Ilikuwa imeshaingia kwa sababu Mary katika umri ule anajua kabisa mama amekufa, lakini ndani yake anaamini kwamba anaweza akaenda makaburini na kuongea naye.
Mm-hmm.
Roho yake ilikuwa imeshabeba mzigo ambao kwa Mary ulikuwa ni mkubwa sana, na ndio sababu ilikuwa ni rahisi kwake kulia, ilikuwa ni rahisi kwake kufanya maamuzi ya haraka, ilikuwa ni rahisi kwake, yani jambo dogo linapotokea linamfanya anakwenda miles zaidi ili kwenda kutafuta amani ya roho yake.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo nakubaliana kabisa na wewe unavyosema kwamba inawezekana kabisa tangu wakati ule Mary yuko miaka 15, Mary ameanza kuishi na depression ambayo wengi hatukuweza kuitambua, na depression hiyo hiyo ndiyo sababu ilipelekea Mary kila wakati akawa anajiona kwamba hafai, hakubaliki, hapokelewi, kwa sababu kitu cha kikubwa ambacho depression inakufanyia, inaondoa thamani ya ubinadamu wako, lakini pia inaondoa thamani ya maisha yako.
Mm-hmm.
Unaona, ninaishi kwa sababu gani?
Mm-hmm.
Ninaishi kwa ajili ya maumivu, why niendelee kuishi kwa maumivu?
Na tumekupata vizuri. Nisome moja tukielekea kwa Mary. Namuona Bi Catherine Henry anasema pole sana binti, kuolewa haraka bila kuwa na muda wa kuchunguza tabia ya mwenza ni hatari sana. Hujui tabia yake, hujui wazazi wake, hujui uko hata ukoo wao, ni hatari sana. Shukran sana Bi Catherine Henry kwa kututizama, na vilevile namuona Veronica Felix anasema wow. Now turudi kwa Bi Mary. Sasa umeingia pale kwa ndoa na ulitoka kwenye ile ndoa. Ulipotoka kwenye ile ndoa ulielekea wapi?
Okay, nirudi nyuma kidogo. Nikiwa na mimba, siku yenye nilienda kuzaa, yule mwanamke mwingine aliingia kwa nyumba yangu. Nilikaa maternity for 8 days, nilikuwa nimeshindwa na kuzaa.
Mm-hmm.
Siku yenye nilitoka maternity ndio huyo mwanamke alitoka kwangu.
Mm-hmm.
Na hata nikiwa huko maternity ndio nilijua hata mother in law alikuwa ananikulia chini. Juu you can't imagine, nilikuwa naletewa chai na niko na thermos kwa nyumba, nilikuwa naletewa na kapepa ka nylon chai.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Naam, kwa hivyo sasa ni hadi umri gani ambapo ulitoka pale ukaamua kwamba yametosha sasa, sitaki kukaa kwenye mazingira haya ya ndoa ambayo haifanyi kazi?
Venye mtoto nilipata mtoto nilitoka huko mtoto akiwa na miezi 6.
Mm-hmm.
Kuna siku alikuja nikamwambia, hebu nisaidie na simu yako nipigie dadangu. Aliniambia enda ufufue mamako akupee simu.
Mm-hmm.
Hapo sasa ndio niliona hii ni too much na nitakufa na stress, nikapata ulcers nikiwa huko.
Nilitoka huko December 12 December 2016, nikatoka nikaenda kwa anko yangu, nikasema hata afadhali nikufie na stress za anko yangu kushinda mtu si wa damu yetu.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo
Ya, sasa
Endelea.
venye nilienda kwa anko yangu ni mateso ndio ilikuwa mingi. Juu hata mtoto kupewa chakula ilikuwa ni shida.
Mhm.
Sina maziwa mtoto anaweza nyonya. Ilikuwa shida hata chakula ya kupea mtoto nilikuwa napewa na ma neighbors.
Mhm.
Nilikuja nikaabiliwa kazi Thika Makongeni na nikaambiwa nitaandikwa na mtoto wangu, nikaandikwa, nilikuwa napewa ngiri tatu, 3,000.
Mhm.
Venye niliandikwa, lakini kwa hiyo 3,000 nilikuwa nafikiwa na 500 ama by the end of the month nimemaliza pesa, nikipewa sadaka ilikuwa inatolewa kwa mshahara wangu.
Mhm.
Nikinunuliwa diapers ilikuwa inatolewa.
Naam.
So hata nilikuwa nafanya tu kazi just for the sake ndio nisirudi kwa anko yangu.
Mhm.
Ya, sasa ili nilikuja nikakaa kwa huyo mama mwaka, nikatoka nikaenda nikaanza kujikalisha. Sasa acha nikuambie mashida ilinilemea, nikaanza kwenda sasa vibarua za kulimia watu, kufulia watu
Mhm.
na kupikia watu chapati. Nilikuwa napikia watu chapati napewa 50 bob.
Aha.
Yeah.
Na ni wakati gani ambapo ulianza uraibu huu wa kutaka kila wakati kuwa kwenye hali ya ngono?
Nilikuja nikapatana na mama rafiki, alikuwa rafiki yangu sana. Akaniambia kwa nini unakulanga shida na wanaume wako? Nikamuuliza kwani wanaume wanaweza nifanyia nini?
Mhm.
Akaniambia wanaume si watakusaidia. Nikamuuliza watanisaidia aje? Akaniambia leta simu yako. Akanitumia app moja, mtandao wa kijamii.
Mhm.
Akanipiga ya picha, akaeka huko na namba yangu.
Mhm.
Sasa mtu akiona picha yako anakulike, anachukua namba yako anakupigia.
Mhm.
Hiyo shida ya kulala na wanaume ilitoka hapo. Hata ningelala na wanaume watatu hata wanne kwa siku.
Hebu simamia hapo. Kwa hivyo sasa rafiki yako amekuonyesha mtandao mmoja wa kijamii ambapo unaweza kupata urafiki na wanaume kwa haraka. Kwa hivyo wewe ulianza kufanya kushiriki ngono na wanaume kwa sababu ya fedha, ama ilianza kuwa ni kama ulianza kushikwa na tabia hii? Hebu tuelezee ili tuelewe, maanake kidogo inanitatiza ni jinsi gani ambavyo itaweza kuwa tu utaamka asubuhi na ukaendelea kukutana na mwanaume A, ukakutana na mwanaume B na unaendelea tu na siku.
Mimi hata sielewangi hata siku ya hata wa leo juu ningeamka mwanaume anitumie fare 500, sawa nimeenda.
Mhm.
Hata akiniambia acha nikupee 200 upate ya kurudi ni sawa, narudi.
Mhm.
Nikipigiwa na mwingine nikiwa kwa huyo ananiuliza unaweza kuja, natumiwa fare naenda.
Mhm. Na,
Hata nifike kwa nyumba niambiwe na mwingine utakuja, nitakuja. Nikisikia niko na hiyo hamu, hata ningetokea tu kwa barabara, mwanaume akiniuliza namwambia ni sawa twende, sikuwa na shida.
mhm. Kwa hivyo kwa siku moja pengine ungekutana na wanaume kama wangapi?
Watatu wanne.
Na hawa wanaume ulikuwa unawajua?
Hapana.
Na hukuwa unaogopa kwamba pengine utashikwa na magonjwa? Na je, uliwahi kushikwa na magonjwa hata kama pengine si ugonjwa ambao unaogopwa sana wa HIV, ama pengine ukashikwa katika hatari? Maanake wanaume wengine pia unaweza kuwa nao wakakufanyia mambo ambayo sio mazuri. Na kabla pia hujanijibu, manake naona kidogo unashika simu kidogo. Turudi kwa Bi Sadaka. Umempata vizuri, na ni swala ambalo bila shaka watu wengi wakisikiza wanapata shida kuelewa, kwa sababu kwa hivi sasa Mary Wanjiku ana miaka 26. Kwa hivyo naamini mambo ambayo anazungumza ni karibu miaka 3 iliyopita, na alikuwa na uraibu huu. Uraibu kama huu unakujaje? Wewe mambo hayo unaelewaje kama mshauri wa mtu wa nasaha?
Haya mambo yanakuja kwa sababu kitu ambacho ilikuwa ndio kiu ya Mary ni kupendwa, kukubaliwa, lakini pia alitafuta mtu wa kumpa thamani.
Mhm.
Yeye anaamini kabisa kwamba alikuwa anakwenda kule kutafuta pesa ili iweze kumsaidia kukimu maisha, lakini yeye aliweka maisha yake akayapa thamani kwa kupitia pesa. Na ukiangalia maisha ambayo Mary amepita, kwamba mimi sina thamani, mimi kwanza alikuwa na stress, na kwa sababu ameishi maisha ya kuwa rejected kwa muda mrefu, hakuwa na nguvu wala uwezo wa kuweka mahusiano yaliyo sahihi na mtu yoyote. Na ndio sababu alikuwa, kwa sababu alishaweka hayo maamuzi kwamba sitaki kuwa na mahusiano na mtu yoyote ambaye ataniumiza au atanireject tena, na mimi ninachotafuta ndani yangu ni thamani yangu. Kwa hiyo ikajitokeza kama anataka kwenda kutafuta pesa ili kuweza kutengeneza maisha. Hii ni compulsive behavior, ni zile tabia ambazo kwanza zinajijenga ndani yetu bila sisi kuwa na control nazo. Na ndio sababu hata kama mtu hamjui, mradi atampa thamani ya pesa, alikuwa tayari. Na pia hakuwa tayari kwa kipindi kile kuweka mahusiano na mtu mwingine yoyote, kwa sababu alikuwa ameshaanza kujitengenezea thamani yake kwa njia ya pesa, na hakuwa tayari kutoa roho yake au nafasi yake ili aweze kwenda kuwa na mahusiano na mtu ambaye labda baadaye atakuja kumreject tena. Kwa hiyo alikuwa anaishi maisha ya kusurvive, lakini hapo hapo alikuwa analinda moyo wake usiendelee kujeruhiwa. Kwa hiyo alikuwa ameshatengeneza thamani yake kutokana na pesa, na wale watu wote walikuwa ni wapita njia kwenye maisha yake, ambao wanaleta thamani kwa njia ya pesa.
Lakini kuna swali moja ambalo nitaliuliza sasa, kando hata na maisha haya Mary, kwa sababu tunajaribu kumtafuta bado hajarudi kwenye njia ya Skype. Kuna ugonjwa kama huu wa uraibu wa ngono
Ndiyo, upo kabisa.
na unajitokezaje?
Psychologically ni mtu ambaye kwanza inawezekana, kwa sababu unakuja kwa namna tofauti, inawezekana kabisa mmoja ndio hiyo kutamani kulala na kila mtu. Kuna kitu ndani yake kinamsukuma apoteze aibu, apoteze, yani isimsumbue, aweze kulala na kila mtu. Lakini kuna mwingine anapenda sana kuangalia picha za ngono, pornography, kwa namna ambayo kila anapopata ile hamu, anapopata ile hisia ndani yake, atakwenda kwenye pornography. Na wengine wanakwenda kujichua, uwe ni mwanamke uwe ni mwanamume. Maana yake ni kwamba kuna mahali, kuna maumivu unayakimbia ndani yako, ndipo unapoangukia kwenye huo uraibu. Wako wengine wanaamini kabisa kwamba hii inatokana na home na balance ya maji maji yaliyoko mwilini. Wengine wanasema it's genetical. Kwa hiyo kuna maelezo mengi sana around that, lakini kiukweli kabisa unapojiona kwamba frequency yako ya kufanya ngono imepitiliza, ni afadhali uende ukatafute ni kwa nini, kwa sababu kitu ambacho
Nina swali kwa sababu nina swali sasa. Umezungumza kuhusu frequency ama haja, yani haja, utapimaje haja? Kwa sababu haja ya mimi na mtu mwingine inaweza kuwa haifanani. Ushaona?
haja ni tofauti, sawa, kila mtu ana haja yake, lakini watu watatu wanne tofauti, hilo ni tatizo mojawapo.
Naam, naam. Naam, naam.
Halafu pia unagundua kabisa kwamba hata uwezo wako wa kuona aibu kwenye maisha kikawaida kabisa hakuna. Ukishafikia point kwamba huoni aibu unachokifanya, unatembea na watu watatu tofauti au wanne tofauti na bado unaona ni sawa, au wewe unaenda kujifungia bafuni, you masturbate, unakwenda kujichua, samahani, au unatoka unakwenda unatafuta tu picha za ngono unaangalia, huna sababu, lakini ni ile haji inayokuja ndani yako, halafu unafanya hivyo vitendo. Halafu pia ukishajiona unafanya hicho kitendo bila aibu, kuna wewe, ni afadhali hata Mary amewekea hiyo ndo itampa thamani yake. Kuna wengine wanakwenda hawapewi hata senti 5, mradi amepata mtu wa kufanya naye hilo tendo, yeye atakuwa tayari na yeye yuko sawa. Kwa hiyo ni frequency.
Naam.
Nakusikia.
Namuona Mary amerudi, alikuwa amepotea kidogo, kuna mengi amekosa tu kutoka kwako, lakini naamini kwamba atarudi kwenye hii link na ataweza kusikia. Mary, kwa hivyo umetueleza kwamba ukawa sasa umeshikwa na hali hii ya kwenda na mwanaume huyu na yule na yule, na kwa siku hata ungeenda na wanaume kama wanne. Ndio maana nilikuwa nakuuliza swali, na ni swali ambalo pia limeulizwa na baadhi ya watazamaji wetu hapa kwenye njia ya Facebook. Hukuwa unaogopa kwamba ungejipata kwenye hatari ya magonjwa? Na je, uliwahi kujipata kwenye hatari yeyote katika pilka pilka hizi zako za uraibu huu?
Sikuwa naogopa, lakini nikipatana na mwanaume tukienda sasa nilikuwa na realize baadaye ni nini nimefanya. Lakini sijai jipata kwa hatari, nilikuwa tu ni ile tu ugonjwa ya kujikuna, lakini ilikuja ikaisha.
Na kwa hivyo kuna wakati ambapo haukukuwa unatumia kinga yoyote?
Yeah.
Na Mary,
Si wote wanaitikia.
ulipokuwa unatembea na watu hawa ambao wengine pia huwajui kabisa, wengine unasema kwamba ulikutana nao kwenye barabara na akakwambia tuende nawe ukamfuata, ulikuwa unasikia kama unapendwa?
Yeah, nilikuwa sasa naona si ameniambia I love you, nakupenda sana. Hiyo tu nilikuwa ndio ni kama ndio tu nilikuwa natafuta. Ukiniambia unanipenda ni hivyo.
Na pengine hukuwa wajua kuna kitu ambacho unaweza kukifanya alafu baadaye ukimaliza ukahisi kuna kitu ambacho sio sawa, hukuwa unasikia kwenye dhamira yako pengine kuna mambo ambayo hayatembei sawa? Namuona Bi Sadaka na anatingisha kichwa sana, sijui nimpe nafasi kwanza kabla hujajibu.
Yeah, unaweza.
Mary, mara nyingi unapotoka wasiwasi wa hatari hakuna, kwa sababu kwanza umepata mtu ambaye amekupa haja yako kubwa sana ya kuambiwa unapendwa. Alafu pia unajua kabisa ukienda kule atakupa thamani kama binadamu ambako kule wengine walikuwa hawakupi. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwako kutowaza hata hatari ambayo itakuja baadaye. Ukishamaliza sasa, na pia unaweza usikumbuke. Hata mtu ukikutana naye ulitembea naye jana akakwambia tulikuwa wote jana, hutakumbuka kwa sababu hukufanya ili kutengeneza relationship. Na ule uoga wa kwamba labda nitapata HIV, labda nitapata STD, haikuji kwa sababu ndani yako ile haja kubwa ya kupendwa na kuthaminiwa ilikuwa inakamilishwa.
Na Mary, tukirudi kwako, kwa hivyo hali hii uliishi nayo kwa muda upi?
Nilikaa nayo almost one year.
Na kuna watu wengine walikuwa wanajua, pengine ulikuwa umezungumza na rafiki wako wa karibu au mtu mwingine kumwambia niko na shida ya kwamba mwili wangu kila wakati unahisi kana kwamba unataka kukua kwenye hali ya ngono.
Yeah, hata kwa plot wa mama walikuwa wanajua. Lakini nikijaribu kuongea na mtu, nikijaribu kujieleza, wanaenda kuniongelelea.
Kwa mfano wangesema nini?
Hiyo ndio ilifanya sasa nijitokeze.
Kwa mfano wangesema
Sasa walikuwa mimi ni malaya obvious. Hata walikuwa wanaogopa nisiwaimbie wazee wao mabwana zao.
Lakini uliwahi pengine kuchukua mume wa mtu, kwa sababu katika hali ambayo unazungumza ulikuwa nayo ingekuwa rahisi kwenda na mtu.
Yeah. Hata si mmoja.
Naam, Mary, na wakati huu wote ambapo unafanya mambo haya yote, mtoto yuko wapi? Ulikuwa unaenda mahali ama ilikuwa inaenda vipi?
Nilikuwa naachia mama rafiki yangu.
Naam, ilikujaje ukabadilika? Kwanza kabisa pengine swali kuu ni kwa nini ukajitokeza kwenye vyombo vya habari kuzungumzia swala hili, tukijua fika kwamba watu wengi wenye uraibu kama huu ambao pia ni wa kingono watakuwa wana shida sana kujitokeza, watakuwa wana shida ndio, lakini hawatazungumza kwenye umma.
Nilikuwa naenda na mwanaume lakini baadaye na realize nimekosea, lakini hata nikijua nimekosea, kesho hiyo hamu ikinipata nitatafuta mwanaume mwingine. Sasa nilitafuta mama rafiki yangu nikamuelezea hii mambo.
Hebu kabla hatujaenda kwa huyo mama, tutafsirie hii hamu. Hii hamu ni kwenye akili, hii hamu ni kwenye mwili, hii hamu ni vipi? Iliacha kuwa ati ni pesa unatafuta?
Ilinishika sasa mwili ikitaka imetaka.
Yeah, sasa nikisikia tu the moment nimesikia hiyo hamu nilikuwa tu na sasa hawa wanaume nilikuwa na namba zao, natafuta mwanaume.
Wajua kwa kawaida unaweza kuwa na hamu lakini ukacontrol, ukasema kwamba hii sifanyi kwa sababu mwili huwezi.
Sikuwa naweza.
Kwa hivyo sasa ulibadilikaje?
Nilibadilika. Sasa huyo mama venye nilimpea sasa alienda akanijaza kwa kijiji mzima. Sasa ilikuja hapa nikaona mama mwingine kwa TV alikuwa ameleta show kama hiyo. Akasema ukitaka kunifikia kuleta testimony yako kwetu unaweza nitafuta FB. Nikaenda nikamtafuta
Naam.
na akaniambia siku yenye nitaenda. Nikaona sasa heri nijitokeze mi niambie watu mi mwenyewe, juu hata ukipewa mtu anafikisha ujumbe venye haiko. Sasa mi nikaona hata niwaambie wajue, wanipende wanichukie, bora nisaidike.
Naam. Na ulisaidika?
Yeah. Yaani nilisaidika, hiyo hamu iliisha kabisa.
Ulifanyaje ndio ikaisha? Kwa sababu pengine kunaweza kuwa kuna mtu anatutizama yuko kwenye hali hiyo, ama anajua mtu ambaye yuko kwenye hali hiyo, na pengine anaweza kutaka kusikia pengine Mary alibadilikaje. Kwanza kabisa, la kwanza, ikiwa imekuchukua muda upi, ulibadilika wakati upi, na umekaa muda upi ambao sasa hujakuwa na hizo haja?
Okay, ilichukua muda lakini kuna huyu mama aliniongelea sana. Alinishika kama mtoto wake, venye unaweza shika mtoto wako unamwambia hivi ni vibaya.
Naam.
Na sasa hiyo time nilikuwa nafanya hiyo mambo, nilikuwa idle most of the time. Sasa nikapata kazi naweza fanya. Sasa unaona masaa mingi ni yenye niko job. Haya, alafu huyu mama alikuwa ananitembelea sana, alikuwa ananiambia acha kuongozwa na mwili. Mwili ukitaka hata akili na iambia hapana. Si lazima ufanye venye mwili unataka.
Na ni kweli kabisa, sio lazima, kwa sababu una akili pia, ndio ndiposa tukapewa akili, ndiposa tukaongozwa na mambo ambayo unaona si sawa ama si sawa.
Yeah.
Nikirudi kwako Anti Sadaka, athari za hali hii, ni kumalizia sasa, tunakuja kumalizia athari ya uraibu kama wa ngono unakuwa ni upi, hususan sasa tukiangalia katika jinsia ya kike?
Ndio. Athari kubwa ambayo kwanza ni hiyo ya kwamba kuna uwezekano wa kupata maradhi, lakini pia inashusha sana thamani yako binafsi. Halafu unaishi kwenye mzunguko wa maisha ya aibu, kama ambavyo alikuwa anasema alitembea na wanaume wengi wa kijijini, and haikuwa inamsumbua kwa sababu ile nafasi yake ya yeye kuona aibu kwa jambo baya ilikuwa imeshapotea. Conscience yake ilikuwa haimuhukumu. Unajua, ukifanya kitu alafu ukasikia vibaya, ni kwamba kuna hisia inakuhukumu. Lakini bahati mbaya hizi tabia zilikuwa zimeshatengeneza muundo ndani yake, na ndio sababu hakuwa anaweza kucontrol. Ilikuwa imeshakuwa very compulsive kiasi ambacho mwili ukitaka lazima mwili upate, kwa sababu alikuwa ameingia kwenye seko ya kusema kwamba ninapotaka kukidhi haja yangu ni now, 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 hakuna kesho, hakuna kitu kingine. Kwa hiyo jinsi gani ambavyo alikuwa ndani yake anajisikia hayuko sawa, hatoshi, kila wakati yuko ndani ya stress. Simply alikuwa anatafuta kupendwa. Lakini ni kama ili tukiwa tunaelekea kumalizia, angalia kitu kidogo tu ambacho yule mama alifanya.
Naam.
Alimrudishia Mary thamani.
Kidogo sauti yako inakatika, sijui kama ni kebo ama nini.
Inapotea hapo, okay.
Aha. Naam.
Yani kwa muda mfupi alimrudishia Mary thamani, alimuonyesha kwamba unapendwa, una sababu ya kuishi. Haya, inawezekana haya ndio maneno kabisa ambayo yule mama alikuwa anamwambia. Mungu hakukuleta duniani kufanya vitu kama hivi. Una sababu ya kuishi, unatakiwa uishi na mtoto wako. Mary, unatakiwa kuwa very grateful, umshukuru Mungu, jipende, jipende wewe, na pia jisamehe kwa watu, ujisamehe wewe kwa makosa uliyofanya, lakini pia samehe watu ambao wamekuumiza, kwa sababu mara nyingi huwa tunasamehe waliotuumiza alafu tunasahau kujisamehe sisi. Kwa hiyo bado unaendelea kuishi kwenye ile mduara wa kukosa thamani. Kwa hiyo Mary alichokipata kikubwa ni kupewa thamani na kupewa uhakika.
Na kidogo Auntie Sadaka pale tumempoteza, lakini wacha nimpate Mary pengine. Mary, kwa wakati huu unahisi umebadilika kabisa?
Yeah, kwa sasa nimebadilika. Juu hata hiyo hamu ikikuja niko busy. Kwa hivyo hakuna venye naweza acha kazi niende kutafuta mwanaume. Yeah, nimebadilika kabisa.
Na pengine unaweza kutoa pengine nasaha gani kwa wanawake na pia wanaume ambao wanakutizama na wanaweza kuwa wako kwenye hali hii hii ambayo wewe ulipitia, kwanza kabisa ya kunyimwa mapenzi na mzazi na kuteswa na vile vile kuwa katika hali hii ambayo ilikuwa imekushika?
Kujipenda na kujua wewe ni wa dhamana. Na kila jambo unalofanya unaweka Mungu mbele. Yeah, na kujiamini.
Yes.
Yeah.
Kujiamini. Na pengine Auntie Sadaka, tukimalizia, wazo lako la mwisho ni nini?
Wazo langu la mwisho ni kwamba haya matatizo ya kisaikolojia yapo. Unapoona umefika mahali ambapo umepoteza thamani, umepoteza mwelekeo, ongea na mtu ambaye unajua kabisa atakusaidia kwanza kurudisha thamani. Halafu usiongee na kila mtu. Kuna wengine ambao utawaambia halafu hawatakusaidia bali wataendelea kukusema vibaya kama Mary alivyotuambia. Lakini kikubwa sana ni jipende na jipe thamani wewe kwanza, kwa sababu kwenye maisha yetu vitu vingi sana vinatokea ambavyo vinatupunguzia thamani. Kwa hiyo jipende, jipe thamani wewe, hakikisha hata kama watu wa nje hawakupi thamani unayostahili, jipe wewe hiyo thamani ambayo pia attitude yako na mtazamo wako itaongelea thamani yako na uwezo wako. Sio tu kujiamini, lakini ni kukubali kwamba ninao uwezo wa kufanya kitu moja, mbili, tatu na ninaweza kumaliza mpaka kufika mwisho.
Naam, bila shaka Auntie Sadaka, shukran sana ukiwa pale Dar es Salaam Tanzania, umetuambia kwamba tujipatie dhamana kubwa sana, na vile vile pia shukran sana Bi Mary Wanjiku kwa ujasiri tu wa kujitokeza kusema nione mimi huyu nilikuwa mraibu wa ngono lakini hivi sasa nimebadilika. Na umemalizia na kutuambia kwamba tujiamini kwa sababu watu wengi wanakosa kujiamini. Shukran sana pia mtazamaji wetu wa kipindi hiki cha Waridi wa BBC kwa kuwa nasi, na kumbuka pia ni kipindi ambacho hukujia kila Jumatano kila wiki, na tutakuwa wiki ijayo na mwanamke mwingine ambaye tutasikia kutoka kwake, na naamini kwamba atatuelimisha na ataweza pia kutupatia ule msukumo wa maisha. Unaweza kusoma taarifa hii ya Bi Mary Wanjiku katika ukurasa wa bbcswahili.com. Ukitembelea pale utapata tu taarifa nyingi, lakini kuna hii ya mrembo huyu Mary Wanjiku akielezea pale ambapo anasema huzuni ilinipelekea niwe na uraibu wa ngono, lakini hivi sasa anazungumza katika hali ya kubadilika. Utaona picha zake pale na utapata pia nasaha kutoka kwake Auntie Sadaka ambaye amesema mengi tu kuhusiana na uraibu wowote. Shukran sana mtazamaji kwa kuwa nasi. Jina langu ni Ann Ngugi na kutakia siku njema. Kwaheri.